Yaani kijana fulani ambao mambo ambayo yashajiingizia, so haruhusiwi atakwenda kanisani. Kama mimi.
Hakuna faida, hata kanisani hakuna faida, nyumbani hakuna faida. Si unajua kwenye faida mpaka utafute, ndio itakuwa hivi.
Mimi sio mtaani, mimi ni kijana tu.
Ni kijana tu. Utofauti unakuwa wapi pale wa kijana wa mtaani na kijana wa
Sababu kusema kijana kanisani na mimi ni tofauti sana. Maana mimi ni kijana tu wa kawaida tu.
Mtaani haupo, kanisani haupo,
Maana sipo. Nipo tu.
Sadaka watu wanatoa kwa watoto yatima.
sio kanisani.
Sio kanisani.
Kwa nini usitoe kanisani?
Wachungaji hawapaswi kula hela yetu.
Afanyeje?
Hawapaswi kula hela yetu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello, mambo vipi? Ni J4G255 kutoka Sadi TV. Bana, sikia leo tuko mtaani tunapiga story na washikaji na wana. Tunataka tujue kijana wa kanisani yukoje na kijana wa nyumbani. Wanasema vijana wa kanisani ni vijana aina gani? Tunataka tujue sikia leo. Tunataka tujue vijana wa nyumbani kila siku nyumbani inakuwaje. Tunataka tujue hapo tofauti ni upi kati ya vijana wa kanisani na nyumbani. Naanza huko namalizia huko, na baki hapo hapo usikie maoni ya vijana wa mtaani wanasemaje kuhusiana na mada hii hapa. Bana, hii hapa Sadi TV, mimi ni J4G. Mambo vipi?
Poa.
Mishe inakuwaje?
Kama kaa.
Bana, tuambie wewe ni kijana wa kanisani au wa nyumbani?
Mimi ni kijana wa mtaani.
Wa mtaani. Naoga ni mtaani sio nyumbani?
Sio nyumbani.
Ni mtaani. Kijana wa mtaani anakuwaje kwanza?
Yaani kijana fulani ambao mambo ambayo yashajiingizia, so haruhusiwi atakwenda kanisani. Kama mimi. Marasta matatu taingia kwenye kanisa nani?
Wanangu leo ni siku nzuri sana. Yaani wanakuambia siku nzuri inaonekana na asubuhi, na hii hapa ni asubuhi njema kweli. Sasa wewe kama wewe, kwa nini umejijua? Kwa nini wewe umejitambua kuwa wewe ni kijana wa mtaani na kwa nini umejengea maisha ya mtaani?
Yaani ndio maisha ambayo mimi napenda.
Unapenda maisha ya mtaani. Sasa na kwa nini usibadilike kwa kijana wa kanisani?
Hapana, siwezi nikabadilika, lakini Mungu mimi namuomba ndani fresh tu, ila kanisani ndo hapana.
Wanasema kuwa mnakuwa hamna faida yote vijana wa mtaani, bali kuzunguka tu. Inakuwa ni kweli?
Kuna mara inaweza ikawa kweli, lakini sisi vijana wa mtaani huwa tunafanya mambo yetu, ile sadaka huwa tunatoa kwa watoto yatima.
Sio kanisani.
Sio kanisani.
Kwa nini usitoe kanisani?
Wachungaji hawapaswi kula hela yetu.
Afanyeje?
Hawapaswi kula hela yetu.
Haya bana. Unaweza kuwashauri nini wale vijana ambao wanakuwa wanaishi kanisani?
Vijana ambao wanaishi kanisani, cha kwanza ni maisha ambayo mimi napendaga, lakini yaani siwezi kuyaishi.
Unayapendaga lakini huwezi kuyaishi.
Napendaga fulani napiga kitambaa, unatulia, kisuti fulani hivi, Napendaga lakini siwezi nikaishi.
Kwa nini sasa? Kidogo kidogo. Haya bana, asante kwa muda wako. Kwa majina pale?
Poa. Santos baba.
Santos baba. Haya bana, mambo vipi?
Fresh.
Mwanangu, kuna vijana mtaani na vijana wa kanisani. Wewe ni wa kanisani au wa mtaani?
Wa mtaani.
Wewe ni wa mtaani. Ulijuaje kama wewe ni mjana wa mtaani?
Kwa sababu mimi na mambo ya kanisa yani tunakatazana nayo kabisa.
Lakini unafanana fanana hivi kuwa mtu wa kanisa.
Ah, hapana, mimi muuni.
Wewe muuni. Kwa nini wewe unakuwa muuni sasa?
Muuni tu. Ni mambo ambayo nishajijengea kwa sababu watu wakiniona tu muuni huyo, muuni huyo eh.
Sio mtu wa kanisani. Mimi naona red nini?
Nilikuwa nazo lakini nishapigwa upara siku hizi.
Wanasema kuwa vijana wanakwenda kanisani kwa sababu ya wademu, inakuwa ni kweli?
Ah, inawezekana. Kwa sababu utakuta mtu anashindwa zake kutembea nani, anabidi aende zake kwa yani.
Haya. Kitu gani ambacho utakuta kwako wewe kijana kanisani hawezi kuwa nacho na hawezi akifanya kabisa?
Kitu ambacho hawezi fanya kwa sababu
Kitu ambacho tunakuta wewe muuni unacho lakini kijana wa kanisani hawezi akifanya.
tunapishana sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napata hela nyingi kumzidi yeye wa kanisani.
Ya kanisani. Sasa kwa nini wewe usibadiliki ukaenda kumtumikia Mungu ukachana na maisha ya duniani?
Ah, sio sasa hivi.
Sasa hivi mpaka haya bana.
Hapana.
Bana, tukapiga story tuweze kujua vijana wa kanisani na vijana wa mtaani ni wapi ambao wanakuwa manufaa makubwa sana na watu ambao wanakuwa na faida kubwa sana. Bwana, kwa majina pale ulisema
Naitwa Mlima Kakozi Ziko.
Muuni.
Muuni kabisa.
Mambo vipi?
Poa poa.
Kijana wa kanisani?
Mtaani.
Wa mtaani.
Ndio.
Kwa nini unajiita kijana wa mtaani?
Navyoishi tu.
Unaonekana kupiga gita, drum, yani unapendeza ukikaa kwenye meza ya madhabahu.
Ikifikia nitafanya hivyo.
Kwa nini haujaenda?
Muda bado blaza.
Unasubiri nini sasa?
Muda uongee tu, mimi nitaenda. Muda ukifika nitaenda. Lakini kwa sasa bado.
Bado. Unaweza kuambia nini vijana ambao wameshaitolea kwa sasa wanafanya hiyo kazi? Vijana ambao wanafanya hiyo kazi unaweza kuambia nini?
Waendelee tu kwa sababu ni kazi yao ambao wamejitolea kufanyia Mwenyezi Mungu, inabidi iwe hivyo tu. Waendelee kufanya.
Wewe.
Mimi nitamfanyia lakini muda bado blaza, mtu ukifika mimi nitafanya hivyo tu.
Haya bana, kwa majina
Naitoka Casablanca Msafi.
Msafi.
Yeah.
Bana, asante. Bana, walete huku. Wapo wengi sana hapa. Unaona yule wanakimbia. Njoo taratibu tu. Mchezaji ametoka kucheza mpira ametulia zake. Ama naomba vipi? Mishe inakuwaje? Mzima? Bwana, tuambie kwa majina hapo unaitwa nani?
Kwa jina nafahamika kwa jina la Claude.
Mchezaji.
Ya.
Lakini wewe ni kijana wa kanisani au wa mtaani?
Kote kote tu.
Kote kote.
Ya.
Lakini ni wapi ambapo unakuwa unazingatia sana?
Hapa zingatia sana ni mpirani tu.
Mpirani.
Ya.
Lakini unaweza kuwa mpirani na kanisani ukawa unafanya huduma kawaida.
Sikuzingatia sana kanisani mimi.
Faida ambayo unaiona kwenye mpira ukasema ukiacha kukubaliana na Mungu, humjali sana Mungu, ufanye kazi za kanisa, hauwezi ukazipata kule.
Inategemeana sasa.
Tegemeana sana. Da, see. Kwa hiyo tarajie ipo siku utafika kanisani na ukachana mpira.
Inategemeana mimi kuachana na mpira na inategemeana mimi siache.
Lakini unaweza kuwa unacheza
Ya. Fresh tu.
Aya bana, naona unatoka na mazoezi. Acha tukuache kwanza upumzike.
Ya, nimechoka.
Kama jina pale ulisema?
Kwa majina nafahamika kwa jina la Claude.
Claude. Bwana, acha tukutakie zoezi njema. Poa. Tunaongea hapa na vijana bado ni wengi tu, na kama unavyoona, hapo ulikuwa vijana wengi lakini nashangaa wote hapo bwana. Mwamba kaka, mambo vipi?
Nishimaza shinoji wano. Safi.
Mishi inakuaje?
Ah, tunashukuru Mungu, mama mwenyewe
Bwana, tunataka tujue mambo mengine kwa fresh. Tunataka tujue wewe ni kijana wa kanisani au kijana wa nyumbani?
wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Wa mtaani kabisa.
Taani kabisa.
Kitu gani ambacho kilisababisha mpaka ukajijua wewe ukaja kujigundua wewe kuwa ni kijana wa mtaani?
Ah, mambo yenyewe yanajionyesha kwa sababu kanisani siendagi. Kwa sababu siendagi na imekuwa hivyo.
Kwa nini sasa uendai kanisani?
Siendagi tu, sijisikii kwenda.
Haujisikii kwenda?
Sijisikii kwenda.
Hakuna hela kule.
Hamna, hakuna hela, hata nyumbani hakuna hela lakini yanaenda hivyo hivyo.
Sasa tuambie faida gani ambayo unaipata ukiwa unaishi nyumbani pasipo kwenda kanisani?
Hakuna faida, hata kanisani hakuna faida, nyumbani hakuna faida. Si unajua kwenye faida mpaka utafute. Ndio itakuwa hivyo.
Lakini unajua ukiwepo kule utakuwa na faida kwa sababu kule utakuwa unatumikia Bwana, mwisho wa siku utakuja kulipa mbinguni.
Ah, na ukianza masuala ya Bwana hapo hakuna faida.
Hakuna faida.
Bora ukalale zako usingizi mchana tu, mambo mengine yanaenda.
Vipi, neno moja kwa wale vijana wenzako wanakuwa na shughulisha na hali kama na hiyo, wanakwenda kanisani, wana focus, wanakuwa wanaimba kwaya, unaweza kuambia nini?
Ah, wajiongeze wenyewe. Sio wapi pongezi mimi hapa, wajiongeze mwenyewe hapo. Kwa sababu kila mtu ako kivyake.
Kivyake.
Ndiyo we. Mimi naweza kuwa natulia zangu nyumbani lakini chakula nachipata. Wenyewe wanaenda kanisani afu tena wanakuja kunililia.
Asante kwa majina ulisema?
Naitwa Nyaliksi.
Asante kwa muda wako. Bana bado tunabonga nao. Okay. Bana, muda sio rafiki, hali ya hewa sio shwari, lakini tumekutana na kijana wa kanisani, tunapiga maneno mawili matatu tuweze kuachana nao kwa sababu hali ya hewa imebadilika tu hapa ghafla tu. Ambo vipi?
Fresh.
Mishe inakuwaje?
Good kabisa.
Bana, wewe kama wewe ujisikiaje kuitwa kijana wa kanisani?
Ni uongo.
Sio kijana wa kanisani?
You know.
Ni wa mtaani.
Mimi sio mtaani, mimi ni kijana tu.
Ni kijana tu. Utofauti unakuwa wapi pale wa kijana wa mtaani na kijana wa
Sababu kusema kijana kanisani na mimi ni tofauti sana. Maana mimi ni kijana tu wa kawaida tu.
Mtaani haupo, kanisani haupo.
Maana sipo. Nipo tu free.
Upo tu. Sasa faida ni zipi ambazo unazipata wewe kama wewe?
Kama mimi tu, sababu hakuna faida kambini bila kupiga simu Marekani mwanangu. Maana tupiga simu tu lazima kitapatikana.
Kwa nini usiwe kijana wa kanisani au usiwe wa mtaani, unakuwa upo tu kote?
Mimi siji kuwa kijana mtaani wala kanisani. Mimi najua kuitafuta hela bro. Haiwezekani.
Bana, huyu hapa ameniwa manyoka. Yeye anakuambia yupo kanisani, hayupo mtaani, yupo tu.
Utajua kwa kumtia, kwa utamtia kwenye mademu kazi kwako, utamtia huko kazi kwako.
Hapo ndo sehemu yangu, kuna mademu ndo kwangu hapo.
Hapo ndio kwako. Hivi mpaka sasa hivi ushatembea na wanawake ngapi?
Ah, mwanangu mimi nikipiga hesabu zangu hapo ni kama wanawake 500 eh.
500.
Lakini nimeoa mmoja tu.
Kwa nini usiachane na hayo ukaja ukaingia kwenye ibada ya kumtumikia Mungu?
Ndio maana nimeoa mmoja.
Asante bwana.
Wala ni uongo. Ni uongo.
Maanake umeoa mmoja na ukakutana na achana na hali kama na hizo. Kwa majina?
Mimi jina langu naitwa Fred, lakini jina maarufu naitwa Bosi wa Buku.
Asante. Bana, hii hapa ni Sadi TV. Mimi ni J4G nikiwa na Director M kwenye msafara kilichokuwa na mwanzo na kiwa na mwisho. Tutaongea na vijana wengi wanakuambia sababu zao za sababisha wasiwe kanisani, wauzao mtaani, na wengine wanakuambia kuwa kanisani hayupo, mtaani hayupo, yupo kama hayupo vile. Bwana, asante kwa muda wako. Hali ya hewa sio shwari zaidi sana. Tungepiga mastori na wanangu hapa wa ukweli, lakini au basi tu. Asante, chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.